Mkuu wa shule ya sekondari Lilasia yenye namba za usajili S/3878 anapenda kuwatangazia nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2020 hadi 2021 kwa michepuo ya sayansi na sanaa. Pia wanafunzi wanapata fursa ya kusoma somo la lishe na chakula, yani food nutrition. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Shule ina mazingira salama na tulivu ya kujisomea. Pia ina walimu wenye sifa katika kufundisha na ada zetu ni nafuu kabisa na kila mzazi atazimudu na kuruhusiwa kulipa kwa awamu nne. Pia kutakuwa na nafasi za preform 1. Masomo yataanza tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2020. Shule ni kituo cha watahiniwa wa kujitegemea, yani QT na PC. Shule ipo Kitunda Kibeberu. Jinsi ya kufika shuleni: ukishuka Banana, panda gari zinazoenda Kibeberu, utashuka mwisho wa gari, kisha ulizia mahali shule ilipo. Fomu za kujiunga zinapatikana sehemu zifuatazo: Msimbazi Center, chumba namba 9 na shuleni Lilasia. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754504132 au 0693410506. Ufikapo shule sekondari Lilasia usiulize fomu za kujiunga, bali ulizia ufaulu wetu. Mlee mtoto na Lilasia Sekondari katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mkamate sana elimu, usimuache aende zake.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Tuketi na tutasikiliza neno la utambulisho, tukielezwa nini hasa nia ya kuwepo hapa asubuhi hii. Namwomba yule aliyeandaliwa asogee hapa mbele kwa ajili ya neno hilo la utangulizi.
Mhashamu Baba Askofu Yuda Tadei Ruwa'ichi, Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa mapadri, watawa wa kike na wa kiume, wanaparokia ya Mtakatifu Petro Oysterbay Dar es Salaam,
Tunashukuru kwa neno la utangulizi na sasa tunaendelea na misa. Misa hii inaongozwa na Mwashamba Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Mwashamba Baba Askofu Mkuu, naomba uje tuendelee na ibada yetu ya misa takatifu.
Wapendwa, tukiwa na azma hiyo ya kumshukuru Mungu pamoja na masista wetu, tunapenda kutambua kwamba mbele ya Mungu sisi ni wadhambi tusiostahili kusimama mbele yake na kumtumikia. Na kwa sababu hiyo, nawaalika tuanze kwa kujuta dhambi zetu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu Baba mpaji wa yote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Tunakuomba utufundishe tutambue fadhili za wema wako mkuu, tena tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kwa hiyo bidii yetu hailegei katika huduma tuliyokabidhiwa kwa huruma ya Mungu. Tunaepukana na mambo yote yaliyo aibu ya siri, hatuna hila katika mwenendo wetu, wala
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda Baba yangu huliondoa, na kila tawi lizaalo matunda hulisafisha lipate kuzaa matunda mengi zaidi. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa nguvu ya neno nilowaambia. Dumuni ndani yangu nami ndani yenu. Kama tawi lisivyoweza kuzaa matunda kwa nguvu yake lenyewe lisipodumu katika mzabibu, kadhalika ninyi hamwezi msipodumu ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Adumuye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa matunda mengi. Kwa maana pasipo mimi hamwezi kufanya lolote. Asiyedumu daima ndani yangu anatupwa nje kama tawi, akanyauka. Watu watayaokota matawi hayo, watayatupa katika moto, yatateketea. Mkidumu ndani yangu na maneno yangu yakidumu ndani yenu, ombeni lolote mtakalo na mtapewa. Katika hilo Baba yangu hutukuzwa, kwamba mzae matunda mengi na kuwa wafuasi wangu. Neno la Bwana.
Wapendwa, katika Injili Bwana wetu Yesu Kristo anajitambulisha kwa namna mbalimbali. Kuna fursa ambapo amejibainisha kama mchungaji mwema, mchungaji ambaye anajibainisha kwa sifa zifuatazo: sifa ya kuwajua kondoo wake, lakini pia sifa ya kujitosa kwa ajili ya kondoo wake, sifa ya kuwapenda na kuwafahamu kwa jina kondoo wake. Yesu anatupenda, Yesu anatufahamu, na Yesu anajitosa kwa ajili yetu sisi. Na ndiyo maana amekubali kuteswa, kufa na kufufuka kwa ajili yetu. Leo lakini hatumtazami Yesu kama mchungaji mwema, kwani amejibainisha kwetu kwa kielelezo kingine, lakini kielelezo ambacho pia kinabeba wasifu wa Kristu kikamilifu. Amejiweka mbele yetu kama mzabibu wa kweli. Anapojibainisha kama mzabibu wa kweli, anajitofautisha na mizabibu feki, mizabibu ya uongo, mizabibu tasa isiyozaa matunda yanaostahili ufalme wa mbinguni. Yesu Kristo ni mzabibu wa kweli, ni mzabibu hai, na tupo sisi kwa sababu yeye yuko hai. Anajitoa na ametujalia uhai kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Kila mmoja wetu aliyeko hapa ameanza kuwa sehemu ya Kristo, mzabibu mwema, katika ubatizo. Tulipobatizwa tulizaliwa upya kama watoto wa Mungu, tulizaliwa upya kama ndugu zake Kristo, tulizaliwa upya kama hekalu la Roho Mtakatifu. Sio hayo tu, tulipewa wito, wito wa kujitokeza halisi kama watoto wa Mungu. Na huo ndio wito msingi wa kila mbatizwa. Ukiwa unazingatia wito huo wa msingi kama mbatizwa, basi utamshuhudia Kristo, utamfuata Kristo, utamtangaza Kristo kwa maneno na kwa matendo yako. Leo Kristo anatubainisha na sisi kama sehemu yake, kama mzabibu wa kweli. Lakini ili tuwe mzabibu wa kweli katika Kristo, ni lazima tufanane naye. Ni lazima tushinde ndani yetu yote yasiyomdokeza Kristo. Tudokeze uhai wa kimungu, wasifu wa kimungu na utakatifu wa kimungu. Na kwa sababu hiyo tumeitwa tujikite katika safari ya uongofu. Kumwongokea Mungu ni kujitahidi kufanana na Kristu zaidi na zaidi, kujitahidi kung'oa na kuua kutoka maisha yetu yale yote ambayo hayamwakisi Kristu. Ndugu zangu, nawaalika kila mmoja athamini sana hadhi yake, heshima na wito wake kama kioo cha Kristu, kama Kristu mwingine. Kristo anayetuambia kwamba tuwe matawi yake, anataka tuwe vielelezo vyake, mashahidi wake kwa walimwengu. Na kama mashahidi wake, basi kila siku tunatakiwa tukue, tuimarike, tuongoke, tufanane zaidi na Kristo. Kwa Kilatini tungesema tufikie awamu ya kuwa alter Christus. Alter Christus, yaani kuwa Kristu mwingine, kuwa Kristu wengine. Anayekutana nawe amtambue Kristu ndani yako, Amheshimu Kristu ndani yako. Ampokee na kumtukuza Kristu ndani yako. Hilo tunaitwa tulitekeleze kwa maisha yetu yote, kwa maneno yetu, kwa matendo yetu, kwa fikra zetu, kwa mahusiano yetu, kwa mipango yetu na lolote lile tunalolizingatia na kulitekeleza. Na ni muhimu tukafanya hivyo kwa sababu kinyume chake tutakuwa feki. Kinyume chake tutakuwa hatuko halisi. Kristo hakujitoa kwa ajili yetu kusudi tukose uhalisia. Amejitoa kwa ajili yetu kusudi tung'are na kukua na kusitawi kama watoto wa Mungu, kama ndugu zake. Ndugu zangu, leo tumekusanyika hapa kumshukuru Mungu kwa sababu masista wa shirika la Mtakatifu Paulo wanaadhimisha miaka 50 ya utume katika jimbo kuu la Dar es Salaam kuanzia mwaka 1970 mpaka leo. Tumshukuru Mungu kwa uwepo wao. Kilichowaleta Dar es Salaam ni utume wa kuinjilisha, utume wa kutangaza neno la Mungu, na hilo wamekuwa wakilifanya kwa kusambaza vitabu na maandiko ambayo yanawajenga Wakristo, yanawaangaza Wakristo na kuwasindikiza katika kuielewa, katika kuipenda na katika kuiishi imani yao. Mimi mwenyewe nimefika kwao mara nyingi kwenda kujionea vitabu na kununua vitabu. Asanteni kwa yale mlionisaidia kupata. Kazi mlioifanya, mmeifanya kwa unyofu, mmeifanya kwa unyenyekevu na mmeifanya kwa sala na kwa imani. Mmefanya bidii bila kujiruhusu kulegea. Katika somo letu la kwanza leo tumemsikia Paulo mtume akijifafanua mbele ya Wakorinto kwamba hakati tamaa, halegei, hapotezi muda na fursa, bali katika yote anajitahidi kwa mwenendo wake na maisha yake kumtumikia na kumtukuza Mungu. Zaidi ya hayo, Paulo mtume anajibainisha akisema kwamba katika yale aliyofanya hakujitafuta mwenyewe, hakujinadi mwenyewe, hakutafuta kujenga umimi wake, bali katika yote aliyofanya, aliyowaza na kuishi, alimtangaza na kumtukuza Kristo. Kwake yeye kuishi ni kuutangaza utukufu wa Kristo. Mabinti zetu wa shirika la Mtakatifu Paulo, ninyi mmefuata vizuri sana nyayo za Mtume Paulo. Paulo mwinjilishaji, Paulo mchakarikaji na Paulo mpambanaji. Paulo ambaye hakuionea aibu Injili na wala hakujibakiza katika kuishi na kuitangaza Injili. Tunamwomba Mungu aendelee kuwatia nguvu, aendelee kuwaongoza na aendelee kuwasindikiza kwa nguvu ya Roho wake Mtakatifu katika utume wenu na ushuhuda wenu.
Mpate sio tu kuadhimisha hii miaka 50 ya kwanza, bali mfikie tena awamu ya kuadhimisha miaka mingine 50 ya utume na 50 na 50 tena. Amani ya Kristo iwe nanyi. Ndugu zangu, tunapoendelea kumshukuru na kumtukuza Mungu, tukiadhimisha utume wa miaka 50 wa masista wa Mtakatifu Paulo, tutambue kwamba utume wao ni ushuhuda wa imani. Tujiunge nao basi katika kukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja. Ndugu wapendwa, tumwelekezee sasa Mungu mioyo na sauti zetu tukimuomba.
Tumwombee Baba Mtakatifu, Papa Francisco, maaskofu wetu, mapadri na watumishi wote wa Mungu, ili kama wafuasi wa Kristo wawe wachungaji wema na watangazaji wa ufalme wa Mungu kati yetu. Ee Bwana. Tuombe kwa ajili ya kanisa ili liwe aminifu kwa kazi lililokabidhiwa na Kristo ya kutangaza habari njema duniani. Ee Bwana. Tuombe kwa ajili ya viongozi wa umma ili watimize wajibu wao kiaminifu, wakiwatumikia watu wote kwa staha. Ee Bwana. Tuombe kwa ajili ya misionari ili wawe na moyo na ari ya kueneza ufalme wa Mungu mahali penye shida. Ee Bwana. Tuwaombee mabinti wa Mtakatifu Paulo ambao leo wanaadhimisha miaka 50 ya uwepo wao nchini Tanzania, ili Mungu abariki kazi yao na kuujaza heri ukarimu wao. Waifanye karama yao iwe hai daima katika kanisa na dunia nzima. Ee Bwana. Tuombe kwa ajili ya miito ya mabinti wa Mtakatifu Paulo, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya vijana wa kike walio katika malezi. Bwana awabariki ili waweze kukua na kuzaa matunda mengi. Ee.
Sauti ya upotoshaji uweze kudhibitiwa. Ee Bwana. Tuombe kwa ajili ya wote walio hapa leo ili tuweze kujitahidi kuwa wanajumuiya hai wa kanisa. Ee Bwana. Tuombe kwa ajili ya roho za marehemu wote, hasa za mabinti wa Mtakatifu Paulo waliotumikia Tanzania, Sista Lorenzina, Sista Pia Giovanna, Sista Noemi na Sista Imelda, ili zipate thawabu iliyoahidiwa na Bwana kwa watumishi waaminifu. Ee Bwana. Tuombe kwa ajili ya mahitaji yetu binafsi. Ee Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, tunakusihi usikilize kwa wema sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea sadaka ya kukushukuru kwa ajili ya mapaji uliyotupatia. Umetujalia hayo yote bila mastahili yetu. Kwa hiyo tunakusihi utuwezeshe kuyatumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Mshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaadhimisha kifo chake kwa mapendo, tunaungama ufufuko wake kwa imani hai, na tunakungojea kwa matumaini thabiti ujio wake mtukufu. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wako wote tunakusifu tukisema bila mwisho.
Kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa heshima ya jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Yosefu na mwenye heri James Alberioli na watakatifu wote ambao tunakutegemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yezebeli Ruwa'ichi Pamoja na maaskofu wote, waklelo wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani kama alivyotufundisha Bwana. Baba yetu E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waacheni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila ione imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tutakiane amani kwa kuinamiana.
Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Waheri walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tufikie uzima wa milele.
Mungu, umetujalia sadaka ya mwanao iwe chakula cha roho zetu, ituletee wokovu. Nasi tumekutolea sadaka hiyo kwa ajili ya kukushukuru. Tunaomba vipaji hivi vitutie nguvu na furaha, hata tuweze kukutumikia kwa uchaji zaidi, hata tuzidi kupata fadhili zako nyingine. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Dominika iliyopita Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu wetu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, alipewa pallium au wengine waita palia, na maadhimisho yalifanyika pale katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Sasa tu nitamke rasmi wale ambao walikuwa wanauliza pallium ni nini, palia ni nini, Baba Askofu Mkuu kapewa kitu gani? Hiyo aliyoivaa leo, unaona shingoni amevaa kama stola ndogo fupi, ina rangi nyeusi kwa chini, hiyo ndio inaitwa pallium. Hiyo ni alama ambayo anavaa Baba Askofu Mkuu pamoja na Papa. Ni ishara ya uchungaji. Kumbe tunayo bahati kubwa leo tunapofanya jubilei ya miaka 50, Mhashamu Baba Askofu Mkuu alipewa Dominika hiyo pallium, na leo ameivaa hapa kwetu. Inawezekana basi labda alivaa mahali pengine, lakini kwa namna pekee inawezekana tukawa pia wa kwanza baada ya Dominika hiyo kuwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu katika adhimisho akiwa na pallium. Haivai kila adhimisho, anavaa katika maadhimisho makubwa. Kumbe Mhashamu Baba Askofu Mkuu tunashukuru, tumepunguza maswali kwa kuja na pallium. Baba, endelea kuwa pamoja nasi daima na daima kusudi maswali mengine yaendelee kupungua. Sisi tunakukaribisha.
Kwanza ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufikia siku hii ya leo. Sifa na utukufu kwake. Naomba tupige makofi. Shukrani tena kwa Mhashamu Askofu Mkuu, Askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Ruwaichi, tunakushukuru kwa kuitika mwitikio huu kuja kutuongozea ibada hii takatifu pamoja na mapadri wenzako. Homilia yako ilikuwa ni fupi iliyopikwa ikapikika. Tunashukuru Mungu. Baba Paroko na wasaidizi wako, halmashauri ya parokia, masista wa parokia hii ya Oysterbay, asanteni kwa ushauri, mawazo mliotuwezesha tukafikia kilele cha sherehe hii. Mbarikiwe sana. Wanakwaya wetu, kwaya kuu ya Mtakatifu Petro Oysterbay, yani mnapendeza na mnang'aa kweli kweli, tuonyesha kwamba mnaweza. Nawashukuru kwa majitoleo yenu ya kufanya mazoezi muda mwingi, na kweli mmetuonyesha kwamba mnaweza, na tumebarikiwa kuwa nanyi siku hii ya leo. Mungu aendelee kuwabariki. Watoto mliotuchezea, madada wadada wadogo wa Mbagala, msichoke tunapokuja kugonga milango yenu, muendelee kutukaribisha na kutupokea. Mama mhudumu mkuu, tunakushukuru sana Sister Doreen na mama mlezi kwa kutupatia vijana hawa waliotuchezea siku hii ya leo. Mmecheza na mkampendeza Mungu, asanteni. Waliotupambia kanisa letu na tunapoenda pale ukumbini, mmefanya juu na chini mkaweza kutimiza lile ambalo mmelitimiza, pamoja na timu yote mlioandaa maua na kila mnachokiona kinavyoonekana hapa kanisani. Tunawashukuru sana. Wanakamati wetu, japokuwa kulikuwa na korona, mlijitahidi mkafika Tukajadiliana, tukapeana mawazo, wale ambao pia hamkuweza kufika, yote ni mema, tunamshukuru Mungu. Ni vigumu kumtaja kila mmoja wenu kwa mchango wa pekee wa kila mmoja, wa hali na mali, wa sala, mawazo na kadhalika. Mwenyezi Mungu aendelee kuwategemeza wote. Tumshukuru Mungu. Na sasa kwa vile tuna mama wa kanda, ningependa pia kumkaribisha aseme neno kabla askofu hajamalizia misa yetu. Karibu Sister Mary.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristu. Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Yuda Tadei Ruwaichi, Baba Alista paroko wetu, waheshimiwa mapadri, watawa wa kike na wa kiume, wapendwa waalikwa wote na wanaparokia, tumsifu Yesu Kristu. Kwa moyo uliojaa furaha na yarudia maneno ya Zaburi tuliyosikia, mshukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana upendo wake mkuu ni wa milele. Tumewaalika hapa kama mabinti wa Mtakatifu Paulo tuweze kumshukuru Mungu pamoja kwa upendo wake kwetu, kwa zawadi hii ya miaka 50 na uwepo wetu na utume ambao Mungu anatimiza kupitia shirika letu hapa Tanzania. Nikirudi hapo nyuma kidogo, katika siku za mwaka wa 1970, tunaona mkono wa Mungu kweli uliomguza marehemu Mwadhama Kardinali Rugambwa kualika masista wetu waje kuishi karama ya mwanzilishi katika Tanzania. Marehemu Kardinali kweli alikuwa baba yetu na mwalimu aliyewatia moyo masista wetu wa kwanza. Aliwapa makao ya mahali na mahali pa kufanyia utume kama tuliposikia na tunajua Cathedral Bookshop, na kutoka hapo kufikia pande zote za Tanzania. Mungu ambariki na uzima wa milele. Baba Kardinali Rugambwa hakutuacha yatima. Na kweli Baba mstaafu Kardinali Pengo akalijaza pengo kwa upendo wake kwetu na utume wetu kanisani. Tuliendelea kuonja upendo wake, hasa sisi tuliokuwa wachanga wa Afrika na wa kutoka nchi tofauti na wasawa, na wale wachache wa misionari kutoka Asia waliokuwa wamebaki. Kwa kweli tulionja huo upendo na tumeendelea kuuonja. Baba Kardinali aliendelea kutulea, kutushauri, akasimama nasi wakati wa raha, wa majonzi na hata wakati wa changamoto za kitume. Mungu azidi kumtunukia neema na nguvu anazohitaji. Mungu wetu ni Mungu kweli wa ajabu, Mungu mwaminifu, na huu uaminifu wake kweli wadumu milele. Ametupatia Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei. Asante kwa yale Baba unayotufanyia. Umesimama nasi Hata uwepo wako hapa siku hii ya leo kuadhimisha sherehe hii kwa ibada hii ya Ekaristi ni dhihirisho tosha la upendo wako kwetu. Tutaendelea kulitumikia kanisa la Tanzania, hususani jimbo kuu la Dar es Salaam. Baraka za Mungu zikae nawe Baba, ili uweze kutuongoza wanao. Mabinti wa Mtakatifu Paulo toka mwanzo, kweli tunajisikia watoto wa kanisa, watu wa Mungu. Wanapofika kazini kwetu wanasema bookshop yetu. Hilo linatupa moyo kweli. Hii inatukumbusha kila wakati ya kuwa tupo Tanzania, sio kwa ajili yetu, sio sisi wenyewe, bali kwa ajili ya watu wote, Wakristo na wasio Wakristo. Tunamshukuru Mungu kwa miito ya masista wetu wa Tanzania, Sister Teresia Swai aliye mamea hapa Dar es Salaam, Sister Angela Kileo missionary kule Nigeria, lakini Mungu amempa nafasi ya kufika kuwa nasi. Sister Theodora missionary Uganda, lakini kwa sasa yupo masomoni Nairobi. Sister Benedicta naye pia missionary Nigeria na ambaye pia yupo masomoni Nairobi. Ingawa hawa masista wetu ni wachache, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu ni yeye anayetupa. Tunamshukuru kwa sababu kweli anaendelea kutupatia miito hata ikiwa michache. Tunaye mpostulanti Uganda, nyumba ya malezi, na wakandidati wanaojiandaa kujiunga. Na kama Zaburi inasema, Mungu asiyoijenga nyumba, waijengao wanajisumbua bure. Kwa hivyo Mungu aendelee kutujenga nasi kwa imani, matumaini na nguvu inayotupa kila siku, tushirikiane naye kuishi na kuihubiri habari njema hapa Tanzania. Kwa hivyo kama tunasherehekea hii miaka 50, wazazi, wazazi, wazazi na dada zetu, tunawaomba muombee mito na mtupe wasichana ili waweze kujiunga na kuendeleza utume wake hapa Tanzania na ulimwenguni kote. Pia ningependa kuomba msamaha kwa mapungufu yetu. Kuna wakati tumesahau majukumu yetu kama wanakanisa na kutembea peke yetu. Mungu mwenye huruma atusamehe, na wote ambao hatukuwahudumia kikamilifu kwa moyo mkujufu, tunaomba mtusamehe na mtusindishe kwa sala zenu, ili tuweze kila wakati kuungana nanyi katika kulijenga jiji la Mungu na kuendeleza ufalme wake. Kwa niaba ya shirika lote, napenda kuwashukuru nyote mliofika kuungana nasi siku hii ya kumshukuru Mungu. Nasema asanteni baba zetu, asanteni mama zetu, asanteni kaka, dada zetu kwa kujitolea kuwa nasi siku hii ya leo. Kwa wale wote waliochangia kwa hali na mali ili tufanikishe sherehe hii, Mungu awabariki sana na awakirimie mema mengi.
Pale tumefika, mmetubeba kwa sala zenu, mawazo na kushirikiana kwenye utume. Kila tunapotembelea maparokia, seminari, mashule, majimbo tofauti, mnatupokea kwa upendo mwingi. Mungu azidi kuwabariki na sisi tutaendelea kuwaombeeni. Mwisho, napenda kuwashukuru masista wa jumuiya yangu, Sister Teresia akiwaongoza kwa kazi nzuri wameifanya kuifanikisha hii sherehe, hasa wakisaidiwa na kamati andalizi. Tunawashukuru wote. Mungu aendelee kuwabariki. Asanteni nyote, asanteni nyote. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni.
Nitumie bado fursa hii kwa niaba ya wanajimbo kuu la Dar es Salaam kuwapongeza sana na kuwashukuru mabinti wa shirika la Mtakatifu Paulo. Asanteni kwa uwepo wenu, kwa utume wenu na kwa ushuhuda wenu. Mungu awabariki. Nawashukuru pia wote waliojiunga katika adhimisho hili wakiwasindikiza na kumshukuru Mungu pamoja na masista wa Mtakatifu Paulo. Asanteni. Tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
E Mungu, naitika wito wako, umenijua mimi hata kabla sijaumbwa, kabla sijazaliwa mimi, wewe ulinitakasa. Bwana, toka tumboni mwa mamangu kanifanya kuwa nabii na mtumishi wako.